Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu na watumishi wa Bwana popote pale mlipo. Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na karibuni sana watumishi wa Mungu, leo ikiwa ni siku ya pili na kipindi chetu ni cha tatu. Na tunapoenda kuanza, basi tuombe, tumkaribishe Mungu Roho Mtakatifu ili aweze kuanza pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, tunakushukuru e Baba kwa wakati mwingine huu, asubuhi hii ya leo. Tunakuomba na tunakusihi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, uturehemu, utusamehe kama kuna mahali tumekukosea kwa kuwaza, kwa kunena na hata kwa kutokutimiza yale yatupasayo kutenda. Na kwa sababu hiyo Mungu, tunasikitika, tunatubu kwa njia ya damu yako ya thamani, uturehemu na utusamehe. Na kisha tunakukaribisha tunapoenda kuanza kipindi hiki, tunakuomba Mungu Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu wa kweli, ukatufundishe na kutuelekeza hasa yale Mungu ambayo yanatupasa kutenda. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mtumishi wa Mungu, tunaendelea na somo letu ambalo linasema nguvu za Yesu Kristo ni halisi. Nguvu za Yesu Kristo ni halisi. Na kitabu ambacho tunasimama nacho ni kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza aya ile ya 10, ile aya ya 15 mpaka aya ile ya mwisho, aya 23. Lakini pia na kitabu kile cha Waefeso sura ya 3 na mstari wa 20. Ndio vitabu ambavyo tunasimama nacho, lakini mimi ngoja nikusomee ule mstari wa 21. Wale ambao walifuatana na mimi toka siku ya jana, tulisoma haya. Kwa hiyo narudia tena ule mstari wa 21, nasema juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao. Jana nilizungumza nikasema, Mungu ambaye ni Yesu Kristo yuko juu ya vitu vyote, yuko juu ya mamlaka zote, yuko juu ya falme zote, na yuko juu ya nguvu zote na kila jina linalotajwa katika ulimwengu huu. Yesu Kristo yuko juu ya vyote hivyo ambavyo nimevitaja katika ile eneo. Hayo yote, hivyo vyote, Biblia inaweka wazi kwamba Mungu yuko juu ya vyote. Na Mungu alipokufa Yesu Kristo akafufuka. Biblia inasema alifufuka pamoja nasi na tukapanda na kuketishwa pamoja na yeye katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko vyote nilivyovitaja: ufalme, mamlaka, nguvu, usultani na hata kila jina linalotajwa katika ulimwengu huu. Na anasema si tu ulimwengu, hata ule ulimwengu ujao, hata ule ulimwengu ujao, Mungu yuko juu ya vyote. Lakini kwa sababu tunajifunza juu ya habari ya nguvu za Yesu Kristo kuwa halisi, maana yake msisitizo unawekwa kwamba Mungu yuko juu sana kuliko nguvu zote, nguvu zote unazozijua. Na jana tulianza kipengele muhimu ambacho kinazungumza namna nguvu za Mungu zinavyotumika kuwafungua watu. Nguvu za Mungu zinavyotumika namna ya kuwafungua watu. Na nilizungumza nikakwambia, nikasema kitu chochote au nguvu yoyote ambayo iko ndani yako ambayo haitokani na Mungu haiwezi kuondoka kwa nguvu ya kwake yenyewe au kwa kutaka yenyewe. Ili hiyo nguvu iweze kuondoka, lazima kuwepo nguvu nyingine ambayo itaingia ndani yako iweze kuondoa hiyo nguvu inayokusumbua. Kuna watu wanasumbuliwa na nguvu tofauti tofauti. Kuna watu wanasumbuliwa na nguvu za uchawi, nguvu za mapepo.
Kuna watu wanasumbuliwa na nguvu za mapepo. Kuna watu wanasumbuliwa na nguvu za ushirikina. Kuna watu wanasumbuliwa na nguvu za magonjwa mbalimbali, na wamepita hapo pagumu kwa muda mrefu. Wamepita kwenye mazingira ya namna hiyo kwa muda mrefu. Na jana nilikwambia kati ya vitu ambavyo Yesu Kristo alikuja kuvifanya, ukisoma kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 4 na mstari ule wa 18, mstari wa 18 na mstari ule wa 19, Biblia imeweka wazi, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, na kuachwa huru waliosetwa. Na mstari ule wa 19 anazungumza na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo kitu ambacho Yesu Kristo alikuja kufanya duniani, kitu cha kwanza nilikwambia siku ya jana, alikuja kwanza kutangaza mwaka uliokubalika wa Bwana. Jambo la pili, alikuja kutangaza sababu kwa nini alikuja duniani, akawa mwanadamu kama sisi. Kwa nini alikuja duniani? Kwa nini alikuja duniani? Akawa mwanadamu kama sisi. Lakini pia alikuwa anajitambulisha kwa viongozi wa kidini. Hawakuwa wanajua Yesu Kristo ni nani katika ulimwengu. Ndio maana ukisoma hizi Injili utaona kuna mahali walikuwa wanamuuliza sana Yesu Kristo. Ukisoma kile kitabu cha Marko ile sura ya 10, ile sura ya 10 na kuendelea, ile sura ya 11, 10, 11, unaona wanamuuliza Yesu Kristo, hasa ile sura ya 10 alipoenda kule Yerusalemu akapindua vitu vilivyokuwa wanafanya biashara kwenye hekalu la Suleiman. Alipopindua vile vitu, baadaye watu wanakaa wanamuuliza, wanasema unafanya haya yote kwa mamlaka ya nani? Kwa hiyo unagundua hawakuwa wanajua kwamba Yesu Kristo ni nani, hawakuwa wanaelewa. Kwa hiyo Yesu Kristo anakuja duniani kujitambulisha baada ya kuwa ametoka kwenye mfungo wa siku 40. Ameanza huduma, anaanza huduma yake. Huduma mara ya kwanza kabisa alianzia Galilaya. Alipotoka Galilaya anaenda Nazareti, mahali alikozaliwa. Alipofika Nazareti ndipo anafungua hiki kitabu cha Isaya sura ya 61. Anasema, Roho wa Bwana yuko juu yangu, Bwana amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Anajitambulisha. Halafu mstari wa 10 unaona anasema sasa yale ambayo mlikuwa mkiyasubiri yametimia kwenu, yametimia kwenu. Kwa hiyo kitu ambacho Yesu alikuja kufanya ni kuhubiri habari njema. Jambo la pili, kujitambulisha kwa viongozi wa kidini, lakini kuhakikisha anawafungua watu waliofungwa kwenye vifungo vyote. Kifungo chochote kinachokusumbua, kifungo chochote kinachokutesa, kifungo chochote kinachokuumiza, Mungu amekuja kukufungua kutoka kwenye hicho kifungo. Na hauwezi ukafunguliwa kawaida. Unahitaji nguvu za Mungu ambazo sio za kawaida. Unahitaji nguvu za Yesu Kristo zilizoshinda kifo, zilizoshinda mauti, ili ziweze kuingia ndani yako. Ile nguvu ya Mungu ikishaingia ndani yako, mtumishi wa Mungu, haijalishi umefungwa kwa kifungo cha namna gani, haijalishi umefungwa kwa namna gani, utafunguliwa, maadui watake wasitake, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kama kuna vitu vinazuia usije ukafanikiwa, kama kuna mambo yanazuia usije ukafanikiwa, nguvu za Mungu zikishaingia ndani yako, nataka nikwambie utafanikiwa. Hata kama watu watasema haustahili, utafanikiwa, kwa sababu sio wewe tena, ni nguvu za Bwana zinazofanya kazi ndani yako, Ni uwezo wa Bwana unaofanya kazi ndani yako, ni mamlaka ya Bwana inayofanya kazi ndani yako. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo, kama ambavyo Yesu Kristo alitangaza ya kwamba huu ni mwaka wa kukubalika. Maana yake ni mwaka wa kufanikiwa, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka ambao sio wa kawaida. Na mimi nakutangazia kabla mwaka huu haujaisha, 2024, acha ukakutana na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana zikatembee kwenye marango ya biashara yako, kwenye marango ya kazi yako, kwenye marango ya uzao wako, kwenye marango ya biashara yako, kwenye marango ya vitu vyako, ili Bwana akakufanikishe, ili Jehova akakufanikishe. Kama kuna watu wanasema ya kwamba hautafanikiwa, na wamekutamkia maneno, na wamekunenea maneno, na wamekwambia kabisa, na wamenuiza, nasema hapa, ninatamka kinyume na maneno yao, ninatamka kinyume na ibada zao, ninatamka kinyume na vitu vyao kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Bwana akasimame nawe, Mungu akasimame nawe, Kristo akasimame nawe, Jehova akasimame na wewe. Kama kuna nguvu za giza ambazo zimekutesa kwa miaka mingi, kama kuna nguvu za giza zimetesa watoto wako, zimetesa uzao wako, oh, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, hata watoto wako wanapojitahidi kupambana kufanya kazi, hata watoto wako wanapojitahidi kusimama na kutafuta huku na kule, lakini mambo yao yamekuwa ni magumu. Nami natangaza hapa leo, huu ni mwaka wao, kabla haujaisha, kabla haujavuka kwenda 2025, acha baraka za Bwana, acha neema ya Bwana, acha heshima ya Bwana, acha ukuu wa Bwana ukapite ndani, ukapite kwako. Kila zuio ambalo lipo kwako, kila zuio ambalo limesimama kwako, likutane na Bwana, likutane na Mungu aliye hai, likutane na Jehova kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Nguvu ya Bwana ikatembee ndani yako, nguvu ya Bwana ikatembee kwenye biashara yako, nguvu ya Bwana ikatembee mahali ulipo, mahali popote. Nisikie mtumishi wa Bwana, nguvu ya Bwana ikija kwako, ikishuka kwenye biashara. Siku ya jana nilizungumza, hauwezi ukawa kama ulivyokuwa, hauwezi ukawa kama ulivyokuwa. Kama kuna magonjwa yalikuwa yanakutesa, oh, at that time ambayo nguvu ya Bwana itashuka ndani yako, uwezo wa Bwana utashuka ndani yako, uwezo wa Mungu utashuka ndani yako, vitu vitaanza kuondoka vyenyewe, vitu vitaanza kutoweka vyenyewe, vitu vitaanza kuondoka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Jana nilikwambia, na huu sio utani, ninakwambia kabisa kwamba Mungu yuko kazini na anapita kila mahali, na anapita kila mahali, akikutana na mtu ambaye yuko tayari, anayemwamini Yesu Kristo, anayeamini nguvu zake, anayeamini uwezo wake, huyo mtu Mungu atamsaidia. Maana yeye anasema niite nami nitaitika. Mungu akishaitika mwanangu, anakuja kwa jinsi ya ajabu sana, anakuja kwa namna ya ajabu sana. Uchafu wote utaondolewa, mabaya yote yataondolewa. Jana nilikwambia, nilikutana na mama mmoja, alikuwa hawezi kula chakula, alikuwa hawezi kula chakula. Wamemwekea mpira ambao akila chakula unaenda huko, hawezi kumeza mate, anaona kama vile kuna kitu kinakuja kumkaba kwenye koo na hawezi kupumua. Amepita mahali pale kwa muda mrefu, hospitali wamepima, wameangalia kila kitu ndani, hawaoni shida. Walidhani pengine koo la chakula litakuwa limebana au kuna namna limeharibiwa au kuna namna lilivyo. Wanapima hawaoni, wanaangalia utumbo uko vizuri, uko vizuri, lakini hawezi kumeza hata mate. Wakati tunaomba, Mungu anatenda muujiza hapo hapo. Kile alichokuwa nasikia hapo kinaondolewa, kikatolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza ili uweze kunielewa.
Na nitasogea mbele ili unielewe zaidi hiki ninachokizungumza. Hiki ninachokizungumza, naomba unisikie mtu wa Bwana. Naomba unisikie mtumishi wa Mungu. Mama moja akaja, jana nilikwambia pia, nikukumbushe. Yule mama ameenda hospitali moja, alikuwa na uvimbe. Anausikia kabisa, akishika kwenye koo, anasikia ule uvimbe. Anasikia uvimbe. Sasa akawa amekuja kwenye maombi. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimetoka hospitali, wameniambia kuna kansa kwenye koo. Kwa lazima nifanyie operation, tuondoe huu uvimbe, tuondoe huu uvimbe. Na kaambia tuingie kwenye maombi. Na ninamshukuru Mungu, yule mama alikuwa na imani ya ajabu sana. Akasema mimi sitafanyia operation hii. Kwa tukaingia kwenye kuomba. Tuliomba muda mrefu sana, almost saa moja na nusu. Wakati tunaomba, kati kati ya maombi, yule mama anapiga kelele, anasema, mtumishi, kila kitu kimeondoka. Nimesikia kuna nguvu kama upepo unapita kwenye koo. Halafu anagusa, hasikii. Kati kati ya maombi anasema sisikii tena, sisikii tena. Naomba unisikie mtumishi wa Mungu. Jana nikwambia, si mwanadamu anayeweza kufanya mambo kama hayo. Hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kufanya kama hayo isipokuwa ni Mungu peke yake. Yesu Kristo pekee ndiye ambaye anaweza akafanya. Yesu Kristo pekee ndiye anayeweza kuondoa uharibifu wowote, nguvu yoyote. Yule mama tunavyozungumza leo hakufanyiwa operation. Hakufanyiwa operation. Na ile hali ya uvimbe haisikii tena. Naomba unisikie. Haina maana kwamba Mungu hawezi kukuondoa mahali ulipo. Haina maana kwamba Mungu hawezi kukusaidia na kukuponya na kukufungua hivyo vilivyokufunga. No, unachohitaji ni kuomba nguvu za Mungu, ni kuomba uwezo wa Mungu ushuke ndani yako. Nguvu ya Mungu ikisha shuka ndani yako, haijalishi ni kitu gani kilichokufunga. Kuna watu wamefungwa na nguvu za giza ambazo ziko kwenye familia. Ziko kwenye familia. Sasa hivyo ni vitu vidogo kwa Mungu. Nataka nikwambie kabisa, at that time nguvu ya Mungu ikiingia ndani yako, ikiingia ndani yako, haijalishi kwenye familia kulikuwa na watu hawaolewi. Kwa sababu kuna familia hawaolewi kabisa. Fanya unavyofanya. Siku ya jana nilikuwa naomba na mtu mmoja. Yule dada akaniambia kwenye familia hakuna hata mmoja ambaye amebahatika kupata ndoa. Hakuna hata mmoja. Na anasema tumepita kwenye nyakati ngumu za namna hiyo. Familia yote. Familia yote. Na nikawa namwambia, nikasema hivi ni vitu vidogo, kwa sababu ukiona kuna watu hawaolewi, maana yake kuna nguvu inayofanya hao watu wasiolewe. Na hiyo nguvu haiwezi kuondoka yenyewe. Lazima kutokee nguvu nyingine ambayo itaingilia kati, itasimama ili watu wa familia hiyo waweze kuolewa. Otherwise hawawezi kuolewa kwa maneno. Lazima nguvu ya ziada itokee hapo, na sio nguvu ya kibinadamu, ni nguvu ya Yesu Kristo. Nguvu ya Yesu Kristo. Nguvu ya Yesu ikija hapo, nilikwambia nguvu ya Yesu ni halisi. Nguvu ya Yesu ni halisi. Ikishuka mahali hapo hapawi mahali pa kawaida. Sehemu hiyo haiwi sehemu ya kawaida. Utashangaa watu wanaanza kuolewa. Utashangaa watu wanaanza kufanya vitu ambavyo walikuwa hawawezi kufanya. Na mimi nakwambia kuna mambo ulikuwa huwezi kuyafanya 2024 hii. Kuna mambo ulitumia nguvu zako mwenyewe ukapambana na kupambana, lakini haikuwezekana. Ukapambana na kupambana, lakini haikuwezekana. Nataka nikualike mtumishi wa Bwana, kubali na amini ya kwamba Yesu yupo, Mungu yupo, na nguvu zake zipo, na nguvu zake ni halisi. Ukiamini kwamba nguvu za Yesu Kristo ni halisi, mwanangu, utaona mafanikio ambayo siyo ya kawaida. Utaona vitu ambavyo sio vya kawaida.
Mambo ambayo sio ya kawaida. Na mimi ndicho ninachotamani wiki hii, kwamba umuone Yesu Kristo live, uone nguvu zake live, uone uwezo wake live, uone mamlaka yake live. Kama kuna vitu vimekung'ang'ania vinasema hapa huwezi kutoka, hapa huwezi kupita, hapa huwezi kuvuka, vimeweka alama ya mpaka kwamba mwisho wako ni hapa. Nisikie, nisikie mtumishi wa Bwana, nguvu ya Bwana inapokuja saa hiyo hiyo, ile mipaka iliyowekwa inaondolewa, ile alama zote zilizowekwa zinaondolewa, kafara zilizotolewa zinaondolewa. Oh, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kipindi hiki ambacho tunakwenda kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ninatangaza hapa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, Bwana aliye hai, oh, akafanye vitu vipya vikazaliwe ndani yako, vikazaliwe kwenye familia, vikazaliwe kwenye ukoo, vikazaliwe kwenye ndoa, vikazaliwe mahali ambako unasema hapa ni pagumu, eneo hili ni gumu. Sikia, hakuna kitu ambacho ni kigumu mbele ya nguvu za Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna kukata tamaa tena. Ninatangaza hapa, mwanangu, usikate tamaa. Kama ulikuwa umefika mahali unasema hapa ninakufa, hapa sivuki tena, hapa sisimami tena, utakwenda kusimama, utakwenda kuinuka, utakwenda kutembea, utakwenda kupata kazi, utakwenda kuolewa. Oh, ndoa yako imekuwa na shida kwa muda mrefu, watoto wako wamekuwa na shida kwa muda mrefu. Nguvu ya Bwana aliye hai ikashuke ndani yako, ikashuke ndani yako, ikashuke ndani yako. Wewe unayenifuatilia kwenye redio, wewe unayenifuatilia kwenye YouTube, wewe unayenifuatilia kwenye TV, oh, pokea nguvu ya Bwana mahali ulipo, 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 ikatembee, ikapite, ikakufungue, ikakufungue, ikafungue tumbo lako ambalo umeteseka nalo miaka mingi. Bwana akakufungue, Mungu akakufungue. Umeteseka, umezunguka kwenye mahospitali yote, umezunguka kila mahali, haukupata msaada. Ninakwambia leo, msaada wa Bwana uko mahali hapa, msaada wa Mungu uko mahali hapa, msaada wa Jehova uko mahali hapa. Ayayayayayaya, pokea huo msaada wa Mungu aliye hai, pokea huo msaada wa Bwana aliye hai, pokea leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo. Hiyo misiba ikaondolewe kwa jina la Yesu, hayo mabaya yakaondolewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Ayayayaya, upako wa Bwana ukashuke mahali ulipo, nguvu ya Bwana ikashuke mahali ulipo, nguvu ya Kristo ikashuke mahali ulipo, ikatengeneze mambo mapya. Biblia inasema ya kwamba tazama, ya kale yamepita, nao yamekuwa mapya. Na mimi ninatangaza mambo yanakwenda kuwa mapya kwako. Mungu anaenda kukuvusha, Bwana anakwenda kukubariki, Mungu anakwenda kukubariki, Jehova anakwenda kukubariki. Ayayayayaya, katika jina la Yesu. Umesumbuka kwa miaka mingi, unatafuta mtaji wa biashara lakini umekosa. Ila ukijaribu watu wanakukataa. Oh, umeomba mpaka watu wamekuzoea, wanasema huyu naye tumemzoea, huyu naye tumemzoea. Sikia, ipo saa ya Bwana, na saa ya Bwana ni leo, ambayo Bwana atakuinulia watu. Ipo nguvu ya Bwana ambayo iliinua yule kunguru akamhudumia Eliya. Hiyo ndiyo nguvu ambayo itakwenda kuinua watu wakakuhudumia, watu wakukushika mkono, watu wakukuvusha mahali ulipo. Haya, kuna watu wanahitaji hapa kuvuka, kuna watu wanahitaji kwenda ng'ambo ya pili, kuna watu wanahitaji kubadilishwa, na ili uweze kubadilika unahitaji watu wakukuvusha. Acha Bwana aje leo, acha Bwana afike leo, acha Bwana asimame leo, acha Bwana ainuke leo, acha Bwana atembee na wewe mwaka huu kabla hujaisha. Matumaini mapya yakazaliwe ndani yako. Ayayayayaya, kama ulikuwa unajenga na umejenga kwa muda mrefu na nyumba
Haimaliziki. Kila ukijaribu angalau ukusanye ukamalizie, madeni yanainuka, mabaya yanainuka, magonjwa yanainuka. Sikia mtumishi wa Bwana, katika jina la Yesu, ipo nguvu ya Bwana inaingilia kati. Hayo yaliyokuwa yanakukwamisha hautayaona tena, hautayaona tena, hautayaona tena, hautayaona kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Ungempigia makofi mahali ulipo, ungepiga makofi kwa ajili ya Bwana, ili Bwana ambaye anasikia saa hii ashuke mahali ulipo. Nguvu ya Bwana ikushukie na ikuvushe na ikuvushe na ikuvushe kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Bwana Mungu wa Nazareti asimame leo, asimame leo na uzao wako na watoto wako na maisha yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Sema amina. Sema amina kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naomba unisikie mwanangu, naomba unisikie, naomba unisikie. Kuna watu ambao wana shida ya kuishiwa damu. Sikia, huwezi kuishiwa damu kama hakuna kitu kinachosababisha uishiwe damu. Baba moja akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi nimepita kwenye changamoto za namna hii na nimekuwa nikiishiwa damu, nimekuwa nikiishiwa damu. Na akaenda hospitali wakamwambia, tunaona shida ni si kitu gani, lakini wakamwambia ili shida hii iweze kuondoka unatakiwa ule nyama sana, ule nyama sana. Yaani wakati sasa hivi watu wanapambana wapunguze nyama za damu zile, yeye anaambia kula nyama ndio hiyo shida itaisha. Anakula nyama lakini bado shida iko pale pale. Shida iko pale pale. Akajiuliza hii ni nini? Sasa hapo katikati akanipigia siku moja usiku, akaniambia, mtumishi wa Mungu, ile hali naisikia tena, ile hali ya kuishiwa damu ina nguvu kuisha kwenye mwili na kizunguzungu kikali naisikia tena. Naomba unisaidie maombi, naomba unisaidie maombi. Nilikuwa nimechoka, nimechoka kweli kweli. Lakini baada ya kuniambia hayo, nikamwambia Mungu, naomba unitie nguvu, naomba unisaidie. Tukaingia kwenye maombi. Wakati tunaomba, kati kati ya maombi, kwanza yale mapepo yakaanza kunitukana sana. Mjinga we, pumbavu mkubwa, si nini na nini na nini. Nilivyosikia anatukana vile, nikasema tayari mapepo yalishamvaa. Na yakaanza kuzungumza, yakasema tumemtafuta kwa muda mrefu, awamu hii lazima huyu mtu tunaondoka naye, hatutamwacha hapa, hatutamwacha, hatutamwacha. Na yule baba alikuwa hajawahi kujua kama vitu vinavyomtesa ni vitu vinavyokunywa damu, na vinavyokunywa damu viko ndani yake, viko ndani yake. Sasa tunazungumza leo, yule baba ananiambia sijamuona kwa sababu niomba naye kwa njia ya simu, sijamuona. Baada ya hapo ananiambia mwili wangu umebadilika, yaani ukiniona yule ulioniona mara ya kwanza sio mimi tena, mwili wangu umerudi kwenye hali yangu ya zamani. Kuna watu wanapita hapo, kuna vitu vinakunywa damu zao, kuna vitu yani, hiyo sio hali ya kawaida. Mwezi kama moja uliopita nikiwa nchini Kenya, dada moja akaniandikia message akaniambia nimelazwa, nimeambiwa nimepungukiwa damu, damu imebaki tatu, damu imebaki tatu. Na baadaye kwa sababu alikuwa hospitali hatukupata nafasi ya kuomba. Kwa alivyotoka nikamwambia okay, nataka kujua wamekuongezea damu ndio, lakini tunataka tujue ni kitu gani kinachosababisha hiyo damu kupunguka ndani yako. Kwa sababu kama kuna nguvu inayosababisha damu ipungue kwenye mwili wako, maana yake hiyo nguvu ipo, hata hiyo damu ulioongezewa, maana yake hayo mapepo yatakunywa tena hiyo damu. Nikamwambia tuombe, tukaingia kwenye maombi. Sasa tukawa tunatafuta ni nini kinachokunywa damu, ni nini kinachokunywa damu. Mapepo yanainuka ndani, mapepo yanainuka ndani,
Yanasema tumekaa kama uvimbe kwenye tumbo lake la uzazi, na sisi ndio tunaokunywa hiyo damu. Naomba unisikie, kuna watu wana uvimbe ndani yao. Uvimbe huo ni mapepo yanayokunywa damu, na wameteseka kwa muda mrefu kupungukiwa damu. Ni mapepo, ni mapepo. Na ukitaka kujua ni mapepo, uvimbe huo huo wanaweza wakakufanyia operation, halafu baada ya muda uvimbe huo ukainuka tena, huo uvimbe ukainuka tena, huo uvimbe ukainuka tena. Ukishaona mazingira namna hiyo, maana yake kuna kitu kisicho cha kawaida, kuna jambo lisilo la kawaida, kuna vitu vinavyokunywa hiyo damu. Kuna watu wanasumbuliwa na shida ya moyo, moyo umetanuka, moyo umetanuka, au kuna pressure, au kuna shida fulani kwenye moyo. Nataka nikwambie, magonjwa mengi haya ndani yake kuna nguvu za giza. Na miongoni mwa watu niliowaombea ni kaka yangu kabisa, kaka yangu kabisa, kaka yangu kabisa alisumbuliwa na hii shida tangu kabla sijaokoka na kumjua Bwana. Akasumbuliwa na shida ya moyo. Baadaye Mungu aliponipa neema ya kuokoka, na ninamshukuru Mungu, akanielewa, akanielewa. Kwa hiyo baadaye tukawa tunafanya naye, kwa sababu yeye yuko mkoani. Kwa hiyo nikawa nafanya naye maombi kwa njia ya simu. Leo tunapozungumza, kaka ananiambia ile shida sisikii tena. Ile hali ya kuchoka, unakimbia kidogo, unahema, unafikiri moyo unatoka. Anasema ile hali imepotea, ile hali imepotea. Sasa naomba unisikie, una shida ya moyo, una shida ya kupungukiwa damu, una shida ya sukari, una shida ya macho. Kuna wengine macho ni ugonjwa wa familia, ni ugonjwa wa familia. Yaani katoto kadogo, katoto kadogo, mtoto ana miaka 5, mtoto ana miaka 7, hata hajafikisha hata 20, tayari miwani. Mtoto aone, mtoto aone. Mimi nakumbuka siku moja mchungaji wangu niliyokuwa chini yake, pata shida ya macho, pata shida ya macho, kaanza kuvaa miwani ghafla. Namuuliza, baba, hii ni nini? Mbona miwani ghafla? Sasa mwenyewe nashangaa. Bahati nzuri ni baba ambaye amesimama, ni baba wa kiroho, amesimama vizuri. Alikataa kabisa, akasema sitaki kuvaa miwani. Aliingia kuomba, ile hali ya kutoa kuona ikapotea, ikaondoka. Sasa watu wengi kwa nini wanaweza wakawa wanapita kwenye changamoto hizi na hawaoni? Ni kwa sababu nguvu za Mungu ambazo zinahitajika ili kuweza kuondoa uharibifu ambao unakusumbua bado haujafika, ile nguvu haijafika kwenye kiwango. Tunaomba, lakini hiyo nguvu hatujafikia kwenye hicho kiwango ambacho tunatakiwa tuombe tuweze kufunguliwa. Lazima uombe nguvu ya Mungu iongezeke ndani yako, nguvu ya Mungu ikae juu yako, nguvu ya Mungu yani, na nguvu ya Mungu ikijaa ndani yako unasikia kuna hali unaisikia ndani, kuna hali unaisikia ndani. Yani nguvu, jana nilikuwa nakwambia ni kama moto. Kuna wakati mwingine inajifunua kama moto, unasikia ndani mwili wote unawaka. Kwa kama kuna kamba kamba za mauti, uharibifu wa mauti, ile nguvu ikishaingia mwanangu, hiyo nguvu ikishaingia, unasikia vitu vinatoka vyenyewe, vitu vinatoka vyenyewe, vitu vinatoka vyenyewe. Sema amen kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni muhimu sana kujua hiki ninachokwambia, hiki kitu ninachokwambia. Kuna watu wanasumbuliwa na vitu vifuatavyo. Kuna watu wanasumbuliwa na uchafu. Yaani yeye ni nature. Watu wanasema ni nature, lakini sio nature. Kuna mapepo ambayo kazi yake yanapenda uchafu, yanapenda uchafu. Yaani wewe kuvaa nguo chafu ni kitu cha kawaida. Si tu nguo chafu, maisha tu unayoyaishi. Kwa nini nazungumza hiki kitu? Mama mmoja aliniletea mtoto mmoja, akaniambia, mwanangu, Nimeshindwa kuelewa huyu mtoto wangu ana shida gani. Anasema ninamnunulia nguo nyingi, ninamnunulia nguo za ndani nyingi, lakini kwa nini anakuwa na tabia hii? Ninamnunulia pedi naziweka ndani, zile taulo za wanawake. Anasema anaweza akawa kwenye siku za kwake, lakini anarudia zile pedi zile chafu ambazo ameshazitumia, anavaa nguo zile zile. Anasema hiki kitu kimenisumbua kwa muda mrefu. Namuuliza kwa nini, mbona kuna nguo zingine, mbona kuna taulo zingine, lakini kwa nini unaishi maisha namna hii? Yule mtoto hakuwa na cha kujibu. Kwa hiyo mama anamleta kwenye maombi, akanielezea, kwa sababu ni binti mkubwa, akaniambia wewe naomba utumie hekima yoyote, lakini tumwombee huyu mtoto. Wakati ninamwombea, mapepo yanainuka ndani, yanasema sisi ndio tunaofanya aishi hayo maisha, sisi ndio tunaofanya, na kazi kubwa tunataka kumkera mama yake, kumkera mama yake, tunataka tumkere mama yake. Kwa nini anamzuia mtoto asije upande wa baba? Kwa wale walikuwa wanafanya hayo kwa mtoto ni watu wa upande wa baba, watu wa upande wa baba. Kwa kuna watu watoto unaweza kuwa wanaona mbona mtoto wangu anaishi maisha namna hii? Sio yeye, sio yeye, ni nguvu ambayo iko ndani yake inamsukuma kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwa inahitaji neema ya Mungu, nguvu za Yesu Kristo zishuke ndani ya huyo mtoto. Na tukaomba, tulivyoomba nikamwambia rudi tena, tuliomba kama mara tatu mfululizo. Yule mama ananiambia mpaka leo, anasema mwanangu amebadilika kabisa. Alikuwa na kiburi, anamdharau mama yake, haijawahi kutokea. Kuna watu wanadharauliwa na watoto waliowazaa. Umembeba tumboni mtoto wako miezi tisa, miezi tisa, umemlea mpaka hapo alipofikia miaka mingi, lakini leo hawezi kukuheshimu na wewe unaona ni kawaida. Hakuna kiburi cha namna hiyo. Kiburi cha namna hiyo hakipo. Hicho kiburi sio cha kawaida. Hicho kiburi sio cha kawaida. Maanake kuna nguvu iko ndani yake inayomsukuma kukudharau wewe. Kuna watu wamezaa watoto, watoto hawawezi kukuhudumia kabisa. Yaani unalia, unahangaika. Nimekutana na mama mmoja ananipigia simu ananiambia, mwanangu, naomba uniombee. Nimewasomesha watoto wangu kwa shida sana. Nimekopa, nilikuwa nakopa namsomesha mtoto, lakini leo mtoto sio msaada, wote wamepata kazi, lakini mimi natembea bila viatu. Yaani majirani ndio wanaonisaidia, majirani ndio wanaoleta, wananionea huruma, wananiletea nguo za kuvaa, wakati nimesomesha watoto wana kazi. Na unaona ni kawaida. Yaani unamsomesha mtoto kwa gharama. Mimi nakumbuka wakati nasoma namna ambavyo mzazi alikuwa anapata shida, namna ambavyo baba alikuwa anahangaika. Nakumbuka kupata ada mpaka umalizie ada ufanye mtihani ilikuwa ni shida. Nimefanya mitihani ile ya special ile, unashinda kufanya kukamilisha ada, huwezi kuingia kwenye chumba cha mtihani. Lakini baba unamuonea huruma, anahangaika, anasema mwanangu, napambana, napambana, napambana. Halafu kwenye mazingira ya namna hiyo, Mungu amekubariki, amekupa kazi, halafu naacha kumkumbuka mzazi aliyekuwa anahangaika. Unaona ni kitu cha kawaida. It's not normal. Sio kitu cha kawaida. Ukishaona hivyo, manake kuna nguvu imeingilia kati ili kuhakikisha hawa wasikuhudumie watoto, wasikuhudumie watoto. Wako busy na mambo yao, wako busy na mama anaishi kwenye shida, baba ana changamoto. Na kama kuna watu wananisikia, baba yako amekusomesha, mama yako amekusomesha, leo Mungu amekubariki. Yaani mpaka umbariki, umpe fedha, umpe hela ya matumizi, mpaka mama yako akuombe, mpaka baba yako akuombe. Hakuna moyo wa namna hiyo. Ukishaona kuna hicho kitu, lazima uombe msaada wa Mungu. Sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Na hiyo nguvu haiwezi kuondoka kwa bahati mbaya. Lazima nguvu ya Mungu ingie ndani. Lazima nguvu ya Kristo ingie ndani. Nguvu ya Kristo ikisha ingia ndani, mwanangu, kila kitu kinaondoka. Hicho kinachokuzuia usiwahudumie wazazi, hicho kinachozuia watoto wako wasikuhudumie, unashangaa kinaondolewa, kinatoka. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anayenielewa hapo alipo? Kama kuna mtu ananielewa, hebu mpigie Bwana makofi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba unisikie mtumishi wa Bwana. Nguvu ya Mungu ikiingia kwenye vitu vilivyokufa, vinafufuka, vinasimama. Kuna watu ambao wapo kwenye ndoa zilizokufa, ndoa zao zilishakufa, wanakaa ndani lakini hawakai kwenye chumba kimoja. Mama na chumba chake, baba na chumba chake, hawakai chumba kimoja. Manake ndoa ilisha kufa, ndoa ilisha kufa miaka mingi, lakini ukiwakuta nje unaona huyu, hii si ndoa, hii ndio ndoa yenyewe. Kuna vitu, kuna watu wana biashara ambayo tayari ilisha kufa. Wakati anaanza biashara, biashara yao ilikuwa vizuri, biashara ilikuwa vizuri, wana wateja, lakini leo wanafanya biashara kwa shida. Kila siku wanaongeza mtaji, wanaongeza. Yani kinachofanya wa survive ni pesa wanazoongeza, ni pesa wanazoongeza. Zilishakufa, vitu vilishakufa. Kuna watu ambao leo wanatembea na vitu vya ajabu kwenye miili yao. Nilikuwa naomba na dada mmoja, dada ambaye alipita kwenye changamoto kubwa sana za kutokuona siku karibu miaka mitatu. Miaka mitatu. Yule dada alikuja, nilipokuja mara ya pili Upendo TV. Kwa aliniona Upendo TV, baadaye akaja kanisani. Na tuliomba kwa muda mrefu sana. Tuliomba almost mwezi, ile wiki mbili, ule mwezi wote ambao nilikuwepo hapa Tanzania. Alikuwa anakuja kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi. Baadaye tulivyomaliza, baada ya muda mfupi nimerudi Kenya. Nilirudi Kenya, ananipigia simu ananiambia, mtumishi, nina furaha ambayo sijawahi kuona. Anasema shida ambayo ilikuwa inanitesa kwa miaka mitatu ya kutokuona siku zangu, nilikuwa nimekwisha kukata tamaa kwamba siwezi kuona siku zangu tena, zile siku zimerejea tena. Anasema naona ni kama ndoto, naona ni kama ndoto. Kuna watu wanapita hapo, kuna watu ambao siku zao zimekoma kabla ya wakati. Una miaka 20, una miaka 30, una miaka si mingapi, tayari siku zako zimekoma. Huu ni mwaka, huu ni mwezi wa 6, hii ni miaka miwili. Sio kitu cha kawaida mwanangu. Sasa huyu dada nilikuwa najiuliza, ni kitu gani ambacho kilikuwa kimezuia kwa miaka mitatu? Ni kitu gani miaka mitatu kilikuwa kimezuia? Halafu tumeingia kuomba, halafu zile siku zimefunguka tena. Maana kulihitajika nguvu ya ziada, nguvu ya Mungu, nguvu ya Yesu Kristo iingie ndani. Kama kuna kitu kilikuwa kinazuia, kama kuna kitu kilikuwa kinazuia ili huyo mtu asione siku zake, maana yake kitoke. Kikishatoka huyo mtu ataona siku zake. Kama kuna kitu kimesimama kwenye biashara, ili biashara usipate mteja, wateja hawawezi kuja mpaka hicho kinachozuia wateja, kinachozuia kiondolewe, na hakiwezi kuondoka kwa maneno. Fanya ubunifu unaofanya, ongeza vitu, punguza bei, lakini hauoni wateja wanakuja kwenye biashara yako. Huoni wateja wanakuja kwenye biashara yako. Kumbe kuna nguvu imesimama hapa inasema tuone sasa itakuwaje, tuone itakuwaje. Na mimi nakwambia mtumishi wa Mungu, ninakualika mtafute Mungu, tafuta nguvu za Bwana, tafuta nguvu za Bwana. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ya 24 aya ya 8, maandiko yanasema Mungu amewaleta kutoka Misri. Anasema Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Halafu anasema atawameza mataifa walio adui zake, atawameza mataifa walio adui zake, ataivunja mifupa yao vipande vipande, atawachoma kwa mishale yake. Sikia, Biblia inasema Mungu ana nguvu kama nguvu za nyati. Lakini mimi nataka nikwambie, sio tu nyati, Mungu ana nguvu kuliko nguvu za nyati. Yes, Mungu ana nguvu kuliko nguvu za nyati, kupita nguvu za nyati. Anasema nimewatoa katika nchi ya Misri. Huko nilipowatoa, sikuwatoa kwa nguvu ya kawaida, sikuwatoa kwa nguvu ya kawaida. Kuna nguvu ambayo Mungu aliitumia ili kuwatoa katika nchi ya utumwa. Ili waweze kuondoka kwenye nchi ya utumwa, kulihitajika nguvu zaidi ya nguvu ya nyati. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu atawavunja, Mungu atawameza mataifa walio adui za Waisraeli. Ataivunja mifupa yao vipande vipande, atawachoma kwa mishale yake. Sikia, na mimi nakwambia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kuna watu wanapita mahali ambako nimekwambia, kuna watu maadui wamesimama. Mataifa wanaweza wakawa ni wachawi waliokuzunguka. Oh, mataifa wanaweza wakawa ni watu unaofanya nao kazi. Mataifa wanaweza wakawa ni watu ambao ni majirani. Mataifa wanaweza wakawa ni watu wa nyumbani mwako wanaokufanya uishi maisha unaoyaishi leo, wanaokufanya uweze kuteseka, wanaofanya upagawe, waliokutumia magonjwa, waliokutumia mapepo, waliokutumia majini, waliokutumia miungu. Na mimi nayo ninaamuru katika jina la Yesu, nguvu ambayo ni zaidi ya nguvu ya nyati, nguvu ya Yesu Kristo ishuke mahali ulipo. Wote ambao wamekukamata, wote ambao wamekushikilia, vitu vilivyokushikilia, vitu vilivyowekwa ndani yako, vilivyokamata watoto wako wasikuhudumie, oh, katika jina la Yesu, ile nguvu ya shetani ambayo imekaa kwenye kiti ambacho unafanya kazi mahali hapo, oh, ninaagiza nguvu zaidi ya nguvu ya nyati, nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Oh, katika jina la Yesu, hiyo nguvu ikatembea, hiyo nguvu ikapite, hiyo nguvu ikapite, maadui wakaanguke, mapepo yakatoweke, majini yakatoweke, miungu ikatoweke, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ishuke mahali ulipo mama, hiyo nguvu kupitia redio hapo unaposikia, hiyo nguvu kupitia TV, hiyo nguvu kupitia YouTube, ingie ndani yako, ipite ndani yako, ingie ndani yako, ipenye mpaka kwenye mifupa, ipenye mpaka kwenye mifupa, ipenye mpaka kwenye mifupa. Kama kuna vitu vimekuzuia, kama kuna vitu ambavyo vimesababisha giza, unatembea kwenye giza, unatembea kwenye uvuli wa mauti, ukikaa unasikia habari ya kufa, ukilala unaona habari ya kufa, ukikaa unaona habari ya kufa. Naomba unisikie mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba Mungu ametangaza leo, huu ni mwaka wako. Kabla hujaisha, kabla hujaisha, hayo matatizo Bwana akayaondoe, Bwana akayaondoe, Bwana akayaondoe, Bwana akayang'oe, Bwana akaviondoe. Ayayayayayaya. Kama kuna mtu ananielewa hapa, oh, awe na imani ya kwamba Yesu ni Bwana. Huyo mtu anayeamini ya kwamba Yesu ni Bwana, huyo mtu ambaye anaamini ya kwamba Mungu anazo nguvu, huyo mtu anayeamini ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiye aliyeshinda mauti, yeye ndiye aliyekuja duniani ili mimi na wewe tuwe na uzima wa milele, ili mimi na wewe tupate kufunguliwa. Na akatangaza mwenyewe akasema ya kwamba nguvu ya Bwana iko juu yake, na ile nguvu ambayo ilikuwa juu yake iko juu yako leo, iko juu yako leo, ili iweze kukufungua, ili iweze kukufungua. Hiyo nguvu ambayo
Wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Hiyo ndiyo nguvu ambayo ninaitangaza hapa, hiyo nguvu ambayo Biblia inasema ya kwamba itawaangamiza mataifa walioadui wa Israeli. Hiyo ndiyo nguvu ambayo itakwenda kuangamiza maadui waliokaa mbele yako, maadui waliosimama mbele yako, maadui waliokaa mbele yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mimi nakuombea leo, Baba uliye hai, nenda kwa waliokata tamaa, nenda kwa waliokata tamaa, watu waliochoka, e Bwana, wanaosema tumefika mwisho, wanaosema hatuwezi tena, wanaosema ya kwamba naona ndoa yangu huu ndio mwisho wake, naona kazi yangu huu ndio mwisho wake, naona ayayayayaya. Hiyo nguvu sasa ichoke mahali ulipo, ikiachilia msaada wa pekee kama ilivyoachilia msaada kwa wana wa Israeli, kwa wana wa Israeli, kwa wana wa Israeli, kwa wana wa Israeli. Hiyo nguvu inakuja kwako, hiyo nguvu inakuja kwako, hiyo nguvu inakuja kwako. Maadui wanaanguka, maadui wanaanguka, mapepo yanaanguka, majini yanaanguka, mizimu inaanguka. Ayayayayayayayaya, hakuna wa kuzuia tena, hakuna wa kuzuia tena. Ile nguvu ambayo ilisimamisha dhoruba katika bahari wakati Yesu alipokuwa akivuka ng'ambo akiwa pamoja na wanafunzi wake. Hiyo ndiyo nguvu ambayo itakwenda kuzuia dhoruba iliyoko kwenye familia, dhoruba iliyoko kwa watoto wako, dhoruba unayoiona kwenye ndoa yako. Ayayayayaya, hakuna dhoruba ambayo ina nguvu kuliko Yesu. Hakuna dhoruba ambayo ina nguvu kuliko Bwana. Hakuna dhoruba ambayo inaweza kuliko Bwana. Na mimi natangaza hapa asubuhi hii ya leo, wewe unayenifuatilia ukiwa kwenye gari, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa mahali popote, acha mageuzi ya Bwana yakatokee leo kwako. Mageuzi ya Bwana. Ayayayayaya, hiyo ni revolution, hiyo ni revolution, hiyo ni revolution. Bwana anakwenda kufanya kitu kwako leo, na kila atakayesikia atasikia, atasema hayo, huyu ni Bwana amefanya. Biblia inasema anawaambia wana wa Israeli ya kwamba nitafanya jambo jipya kwako, na kila atakayesikia sikio lake litawasha. Na mimi nakwambia hapa, Bwana atakwenda kufanya kitu kabla mwaka haujaisha, na kila atakayesikia masikio yao yatawasha, yatawasha, yatawasha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea hiyo neema leo, pokea hiyo neema leo, pokea hiyo neema leo, pokea hiyo neema leo, pokea hiyo neema leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Piga tena makofi kama unanielewa mahali ulipo. Shangilia Bwana aliye hai. Huu ni mwaka wako, huu ni mwaka wako, huu ni mwaka wako. Kabla mwaka hujaisha, kabla mwaka hujaisha, ya kwamba hakuna wa kukuzuia. Sikia mtumishi wa Bwana, wewe ni mafuriko ya Mungu, wewe ni mafuriko ya Bwana, wewe ni mafuriko ya Bwana. Ayayayayaya, mahali ulipo ungejigonga kifuani, mwambie mimi ni mafuriko ya Bwana, hakuna wa kunizuia tena, hakuna wa kunizuia tena. Na mimi nasema wewe ni mafuriko, hakuna wa kukuzuia, hakuna wa kukuzuia, hakuna wa kukuzuia, hakuna wa kukuzuia. Ayayayaya, mapepo yaliyoko ndani hayatakuzuia, maana yanaondolewa leo. Mapepo yaliyoko kwenye familia hayatakuzuia, maana yanaondolewa leo. Vitu vilivyoko kazini havitakuzuia, maana vinaondolewa leo. Vitu vilivyoko nyumbani mwako, vitu vilivyoko mtaani mwako, vitu vilivyoko eneo la biashara yako havitakuzuia, maana vinaondolewa leo. Hiyo nguvu inaviondoa, hiyo nguvu inaviondoa, hiyo nguvu inaviondoa, hiyo nguvu inaviondoa, hiyo nguvu inaving'oa, hiyo nguvu inaving'oa. Ayayayayayaya, ng'oa, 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 ng'oa vyote, ng'oa, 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 Vyote inapita inang'oa, inapita inang'oa, inapita inang'oa, inapita inang'oa. Ayayayayaya, ayayayayaya, ayayayayaya. Ruhusu sasa moyo wako upokee hiyo nguvu, ruhusu sasa mwili wako upokee hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Oh, mshangilie Bwana tena mahali ulipo. Shangilie tena Bwana mahali ulipo. Shangilie tena Bwana mahali ulipo. Sema nami maombi haya, sema nami maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakuja kwako leo, ninasogea kwako leo, ninaomba e Bwana, ninaomba e Baba, katika jina la Yesu, unirehemu, unisamehe, unitakase, unisafishe. Kisha e Bwana, ninakuomba leo ile nguvu yako, ile nguvu yako, nguvu ya Yesu Kristo, nguvu ya Yesu Kristo iliyowavusha wana wa Israeli, iliyozuia bahari iliyokuwa imechafuka na ikanyamaza kimya, ile nguvu ya Yesu Kristo iliyosimamisha jua na mwezi wakati ule wa Yoshua. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba hiyo nguvu leo, ninaomba hiyo nguvu leo ishuke ndani yangu, ishuke ndani yangu, ishuke ndani yangu, ishuke ndani yangu. Hiyo nguvu, hiyo nguvu ishuke ndani yangu, iondoe misiba, iondoe mabaya yote, iondoe kila uharibifu leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu Bwana iende kazini, iende kwa watoto waliokamatwa na ulevi, waliokamatwa na uzinzi, waliokamatwa na wizi, katika jina la Yesu. Hiyo nguvu ipeme, ipenye, ipenye na iondoe vyote, na iondoe kila kitu. Omba sasa hiyo nguvu, omba sasa hiyo nguvu, omba sasa hiyo nguvu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu inatembea, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inatembea, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inatembea, hiyo nguvu inapita katika jina la Yesu. Omba, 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 hiyo nguvu ishuke. Omba, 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 hiyo nguvu ishuke. Omba, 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 endelea kuomba, tuendelea kuomba mpaka usikie nguvu inatembea ndani yako, mpaka usikie nguvu inapita kwenye moyo, inapita kwenye miguu, inapita kwenye mifupa na nyama, mpaka usikie mwili wote ni nguvu ya Bwana imejaa. Na unapokwenda kazini, wewe unayesikia unaenda kazini, nenda na hiyo nguvu ya Bwana mpaka kazini kwako. Kama kuna vitu vilikuwa kazini kwako na vinakusumbua, visikusumbue tena. Wewe uliyekuwa unanisikia hapa na unaenda kwenye biashara yako, nguvu hii ya Bwana iende na wewe mpaka kwenye biashara yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kama unasikia kuomba, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. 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 Ninaamini kabisa kuna kitu kikubwa Mungu amefanya kwako leo. Ninaamini kuna jambo kubwa Mungu amelifanya kwako leo. Ninaamini kuna jambo la pekee Mungu amelifanya kwako leo. Naomba unisikie mtumishi wa Bwana. Na ungetamani kuambatanisha mafundisho na maombi haya ambayo nimekuombea kwa sadaka. Wewe ambao unafuata kwenye TV unaweza kuona kuna namba inapita hapo. Lakini wale ambao wako kwenye YouTube na wale ambao wanafuata kwenye redio, unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba hizi zifuatazo: 07 13 0713 76 28 87, 0713 76 28 87 na 0757 0757 22 02 20 22 02 20. Jina ni KKKT DMP. DMP. Make sure inakuja KKKT DMP. Halafu tuma sadaka yako, ambatanisha. Ninaamini wiki hii kuna kitu Mungu atafanya kwako. Mungu atakwenda kufanya jambo jipya kwako ambalo kila atakayesikia sikio lake litawasha. Alika na watu wengine wasambazie ujumbe huu wa neno la Bwana. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uwe na siku njema.
Amen.